Kwa mara nyingine tena kilinge mashuhuri cha fasihi simulizi na andishi Simulizi Club kinakuletea ubunifu wa GeorgeIronMosenya, na awamu hii ni katika tamthilia inayokwenda kwa jina la Shilingi. Kwa unyenyekevu wa hali ya juu, mimi SimonBoniphaceLihapihapi ninakukaribisha uanze nasi kuanzia mwanzo hadi tamatisho la tamthilia hii ya kuvutia na yenye mafunzo makubwa ndani yake. Kumbuka kuwa unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp 0743 217 523, na pia tunakusihi uitembelee chaneli yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na sasa tuianze sehemu ya kwanza. Alikuwa wa kwanza kuyafumbua macho yake. Tayari nuru ilikuwa imeanza kuchukua hatamu, jua likipenyeza miale ya mwanga katika nyufa za kuta pamoja na matundu tele katika paa. Akamtazama mwanamke ambaye alikuwa bado katika dimbwi la usingizi. Licha ya kuwa katika kifo hicho cha muda, bado aliweza kuupa kazi maalum mkono wake, kazi ya kumlinda mtoto wake ambaye alikuwa yungali usingizini. Ukimuita yeye hakusikii, lakini mtoto akinyanyuka tu upesi anamdhibiti huku akiwa ameyafumba vile vile macho yake. Mtoto ni wa mama hakika. Macho ya kijana yule mrefu kiasi, mwili mwembamba, yakazunguka huku na kule katika chumba, kisha yakarejea tena kwa yule mwanamke aliyesinzia. Akairuhusu akili yake kujifikirisha iwapo amewahi kukutana na mfano wa mwanamke yule mwenye mvuto wa wastani aliyeamua kumchagua yeye tu na shida zake zote alizokuwa nazo. Alimpenda akiwa katika shida. Wakajipa tumaini kuwa haipo shida ya kudumu ulimwenguni, ipo siku tu yatawanyokea. Mambo hayanyoki na bado mwanamke yule haonyeshi kuchoka. Nduguze wamemchochea moto wa majungu. Sasa kuni zimemalizika, hakuna jipya ambalo hawajawahi kulisikia. Fikra zikagota kitanda kilipopiga kelele baada ya mtoto aliyekuwa katika himaya ya yule mwanamke kujinyoosha. Akakitazama kitoto na mama yake, kisha akatabasamu. Mbu walikuwa wametanda kwa wingi nje ya chandarua kilichokuwa kimetawaliwa na mafundo mafundo sehemu ambazo zilikuwa zimechanika. Mbu hao ni kama waliokuwa wanamshutumu bwana yule kwa kuwanyima riziki na stahiki zao. Wanamtazama kwa jicho la chuki. Hawajapata kilichowafanya wangoje nje ya chandarua kile kwa masaa mengi. Damu ndo kitu ambacho walitaka. Madirisha yalikuwa vipande kadhaa vya nondo visivyohitaji utaalamu mwingi ikiwa mtu atahitaji kuving'oa ili aingie pale ndani pasi na matakwa ya wenyeji. Nani sasa? Mwizi aingie kuiba nini pale ndani? Taratibu akafunua chandarua kile na kutanguliza miguu yake, kisha mwili uliobakia nao ukajumuika. Akazituliza nyayo zake katika viatu vyake vilivyotengenezwa kwa kutumia vipande vya tairi. Akainuka na kukiacha kitanda kikipiga kelele zake za siku zote, kikilaliwa kelele, kikiachwa pia kelele. Kinataka nini basi? Akauendea mlango, akabandua kinu kikubwa kilichokuwa kinauzuia mlango usifunguke, akakiondoa. Mlango ukabaki wazi. Akajinyoosha mwili wake huku akitoka nje. Huko akakutana na salamu za hapa na pale kutoka kwa majirani ambao tayari walikuwa katika heka heka za alfajiri. Kumekucha. Alitembea taratibu huku akipekecha mikono yake ili kujitengenezea joto la asubuhi. Takribani kilomita 1, hali ikiwa ile ile, kujuliana hali na wapita njia. Habari? Kwema? Kwema rafiki? Habari za mwamko bwana Kindo? Salamu hii ilimlazimu kusimama. Msalimiaji alijiandaa kumpatia mkono wa heri huku akilitaja jina lake. Salama bwana, Kindo akajibu kivivu huku akimtupia mkono ambao sasa ulikuwa umeanza kupata joto kwa mbali.
Mguuni wako, akazungumza yule bwana wakiwa bado wameunganisha mikono yao. Ah, ukate basi unipatie niondoke nao kabisa. Ni fahari sana kuwa na miguu mitatu. Kindo akafanya mzaha huku akijaribu kutoa cheko kutoka katika kinywa kisichosafishwa. Bwana yule hakucheka wala hakutabasamu. Ah, hali ya Bisikununu sio nzuri. Hapa ameniagiza nikufikishie hizi taarifa. Mungu si Asumani na we huyo hapa. Akatoa maelezo yale. Tayari wameachanisha mikono yao. Nini tena cha mno? Mgongo au? Kindo akajaribu kubashiri. Kindo, mamako anaumwa sana. Sasa alizungumza kwa msisitizo, ni kama anayetaka kukata kauli. Akatua ile taarifa katika namna ya kushtukiza. Kindo hakuuliza swali tena. Akaondosha viatu vyake miguuni, akaanza kutimua mbio. Mwenda kwao si mtumwa. Kindo hakuhitaji kuelekezwa. Mfikisha ujumbe hakuambatana naye. Kilomita 6 nyingine zikakatika. Mama sakafuni, chumba kinatoa harufu kali. Mama, mama, Bisuku! Kindo akaita. Mama anaona lakini hasemi, anatapatapa. Kindo hana cha kusubiri, anamtoa mama yake, anamtupa mgongoni, anatoka naye nje kutazama kama kuna lolote anaweza kufanya, atokee basi wa kumsaidia. Hakuna, wanamtazama tu. Kila mmoja anahangaika na jambo lake. Ilikuwa heri yeye mwenye mama. Wengine waliwazika kitambo kirefu, wengine hawajui mama zao. Wakalitazama tatizo hili kana kwamba ni dogo tu. Kindo akabaki kuhangaika na mama yake, hangaiko ambalo lilizifanya nyakati kuchukua utawala. Nyakati hizi zikimwamulia Kindo wapi pa kwenda na nini cha kufanya. Ama nyakati zikampeleka Kindo mahali asipopatarajia. Yalibaki kuwa maisha yao ya huyu yana afadhali kuliko ya yule kwa siku ya leo. Kesho yake wote wanafanana, hawachekani, hawanuniani. Hakuna wa kumsaidia mwenzake linapotokea tatizo. Serikali ni kama ilikuwa imekisahau kijiji cha Ulongoni. Walitambua uwepo wake kimaandishi na katika ramani, lakini sio kwa vitendo. Vijiji vilikuwa vingi, viongozi walijawa na tabia ya kupuuzia, wakapuuza kuhusu Ulongoni. Kilimo kiliwatunuku chakula kidogo, ufugaji ukawabariki na kitoweo japo mara moja moja. Thumni na shilingi zikawa nguzo kuu ya kipato cha bahati. Vijana, wazee, akina mama wote waliishi katika maisha ya kuchimba chimba, wanaitafuta sarafu ya thumni ama shilingi ambazo zilikuwa hazipo katika matumizi tena katika mzunguko wa fedha, lakini bado zilihitajika kwa udi na uvumba. Waliokuwa wanazihitaji walitambua matumizi yake. Wachimbaji wao hawakuambulia kitu, wanachimba chimba tu. Hawajali kuhusu elimu, ni wachache wanaojua kusoma na kuandika, lakini hii haiwafanyi kuwa bora kuliko wasiojua kusoma na kuandika. Kindo akiwa mmoja kati yao, hajui kusoma wala kuandika, na maisha yanaendelea hivyo hivyo. Hata angejua kusoma bado yangebaki kuwa kama yalivyo. Ukiipata thumni utafunga safari hadi katika makao makuu ya wilaya kukutana na walanguzi. Watainunua kwa bei ya kukulalia, huku wakilalamika kuwa soko lake linashuka kwa kasi. Ukiondoka hao wanakuzomea. Wanajiondokea na kwenda katika makao makuu ya mkoa. Huko wataiuza thumni kwa walaji wa daraja la kati kwa kipato kinachoridhisha. Kindo alijiona kama asiyekuwa na bahati. Kila kona ya dunia aliyoifahamu aliona ikimzomea. Akipita njia ile atayavuka mashamba yanayomilikiwa na baba mkwe wake. Atamkwepa baba mkwe, lakini mara atakutana na mama mkwe. Mwanangu, huoni aibu kuishi na mwanamke hujamtolea hata senti? Mama mkwe atamdhihaki huku akikataa kujibu salamu yake. Atajaribu kukumbuka ni ahadi ipi hajawahi kuitoa. Atagundua kuwa tayari alikuishatoa ahadi zote pasi na kuzitimiza. Atabaki kusimama. Mama mkwe atampaka matope kisha ataondoka akimwachia burudani ya msonyo mrefu. Kindo Atautamani muujiza. Akihitaji walau ushauri, atajaribu kukimbilia katika nyumba ndogo ya ibada katika kijiji chao cha Ulongoni. Huko hata upata usikivu wa kiongozi wa kiroho. Amsikilize wakati atoi sadaka. Kindo, Mungu anawasikiliza wanaojitoa kwa ajili yake. Hajibu maombi ya watu wanaotega tu mikono, wao hawatoi. Mimi nakuomba usiupoteze muda wako kutarajia muujiza wakati hautoi chochote kwa mtumishi wa Mungu. Sema amen. Atatemewa cheche huku anatazamwa moja kwa moja usoni. Atarejea nyumbani mikono mitupu. Mke na mtoto watampokea kwa shangwe. Mkewe ana umri mdogo lakini ni jasiri na mwenye nguvu. Tayari ameivisha chakula. Mboga ameitoa maili nyingi kutoka katika kijumba kilichowastiri. Safari ya kutafuta mboga hakumwacha mtoto wao nyuma, alimbeba mgongoni. Mama mgonjwa alimwacha chumbani baada ya kuwa amemwogesha na kumchemshia uji usiokuwa na sukari. Chakula tayari, mume wangu mpenzi. Sauti tulivu ya kike itamkaribisha. Nafsi inafadhaika, anamtazama binti yule. Ananionea huruma tu, anajisemea. Atakuwa hivi mpaka lini? Anajiuliza. Hali ya mama sio nzuri mume wangu. Nyangeta anamweleza Kindo wakiwa wamemaliza kula. Kindo anashusha pumzi zake kwa nguvu. Minyoo inaunguruma tumboni, haieleweki imekerwa na ile taarifa ama aina ya chakula kilichohusishwa huko tumboni. Sasa tutafanyaje mke wangu? Hicho ndo kitu pekee anachoweza kuchangia. Mzee Ugwadu amenielekeza dawa ya kienyeji, amesema ina nguvu zaidi kuliko haya madawa ya uko hospitali sijui zahanati. Mke anaweka ushauri mezani. Ametufariji tu mke wangu. Dawa ya kienyeji iwe inatibu kuliko ya daktari wa kijiji, watu wasingeweza kumnyenyekea kiasi kile ingekuwa hivyo. Kindo anamjibu mkewe huku akiwa amepoteza tumaini. Ah, ili mradi dawa hiyo haiui, basi tutaenda kuichimba kesho alfajiri, huwezi kujua, pasi na kuthubutu. Kauli ya Nyangeta haikuwa inahitaji majadiliano ya ziada. Kindo alimfahamu vyema, ni mfupi wa kimo kuliko yeye, hana mwili mkubwa na bado umri wake ni mdogo, lakini alikuwa na kasumba moja. Akilitaka lake liwe linakuwa tu, na mara zote ilikuwa ni kwa manufaa ya familia kwanza. Kindo akapita katika chumba cha jiko ambacho alikuwa anakitumia mama yake kulala. Akamtazama na kufanya dua fupi, kisha akaondoka kwenda kulala. Hana tumaini lolote. Alfajiri sana Nyangeta akamkurupusha. Tayari alikuwa ameuchemsha uji kwa ajili ya mama, akauacha jikoni. Akamnywesha mtoto wao uji, kisha akamkurupua Kindo kwa ajili ya safari. Haukuwa mwendo mfupi. Kindo alitamani kulalamika, lakini aibu iliyoje! Binti anauchapa mwendo na alikuwa na shughuli za kufanya asubuhi. Wewe mwanaume uliyekurupushwa tu na kukutana na uji vikombe viwili vikubwa uanze kulalama? Akajikaza. Wakalifikia pori ambalo Nyangeta alikiri kuwa ndipo alipoelekezwa. Wakaanza kuitafuta ile dawa. Wakakata mti huu, Nyangeta akajaribu kunusa na wakati mwingine kulamba kidogo. Haikuwa yenyewe, anatema. Wakaendelea kutafuta. Nyangeta mke wangu. Ghafla Kindo akamuita mkewe. Nyangeta hana kasumba ya papara, anageuka na kuitika, Rebeka, njoo Nyangeta wangu, njoo upesi mke wangu. Kindo akapiga kelele, sauti yake inaufanya mwangwi. Shilingi ajabu mke wangu, shilingi ajabu, akasema huku akiwa anatetemeka. Akakifungua kiganja cha mkono wake. Nyangeta yeye akajikaza asishtuke, lakini moyo wake ulipiga kwa jitihada zote. Tazama, kichwa cha Nyerere kimegeukia kushoto. Ni hii mke wangu, tumetajirika, tumeupata utajiri. Alizungumza kwa hisia za furaha zilizochanganyikana na taharuki. Achana na hizo dawa za mitishamba, tutaiuza pesa nyingi shilingi, tutamlipa daktari wa mkoa, atakuja kumtibia mama. Achana na yule daktari wa kijiji mwenye nyodo. Kiganja kinatetemeka. Nyangeta yeye hana la kusema bado, amepigwa na butwa. Ni kweli Ilikuwa ile shilingi iliyotajwa na mababu zao. Walisifia angali hawakuwa wamewahi kuiona hata wao, walisimuliwa tu na wakoloni. Wakahenyeshwa kufyeka mashamba, wakaiharibu misitu, wakitafuta hiyo shilingi ajabu. Shilingi ambayo ilitengenezwa kwa madini ambayo baadaye yalitoweka kabisa katika uso wa dunia. Shilingi nyinginezo zilichovywa kiduchu katika madini hayo, ndo maana thamani yake haikuwa kubwa. Lakini shilingi ambayo kichwa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilikuwa kinaangalia kushoto badala ya kulia ilikuwa ya kipekee, na ilitengenezwa hivyo kwa sababu maalum, kuwaraghai Watanganyika kuwa zote zinafanana, ili baada ya kupata uhuru wao, basi wakoloni wakiingia nchini wanazikusanya zile sarafu na kutoweka na madini. Mpango ukafanikiwa. Jumla ya shilingi 8 tayari zilikuwa zimepatikana na zilikuwa zimesalia sarafu 2 pekee. Hii hapa moja mkononi mwa Kindo, utajiri katika kijiji cha Ulongoni. Atakupeleka wapi huyu? Hana uwezo hata wa kulipa mahali yako. Unanuka umaskini. Ataisambazia harufu hata kwa watoto wako. Tazama, anakuzalisha. Mtatunza vipi huyu mtoto? Umelaaniwa wewe. Kauli hizi ni kama zilizikwa na sasa zimefufuka ghafla kutoka kaburi la fikra za Nyangeta. Hawa waliomsema sema hawa wakatakiwa kuwa wa kwanza kabisa kuipokea taarifa juu ya Kindo kuipata shilingi ajabu. Hawaamini. Wakashikana mikono familia nzima hadi kitoto kichanga, safari kuelekea nyumbani kwa Kindo. Huu ukawa mwanzo wa habari hii kusambaa kwa kasi ya ajabu kuliko ilivyosambaa habari ya mama yake Kindo kuugua na kubebwa katika mgongo wa Kindo hadi kukifikia kibanda chake. Akahifadhiwa jikoni akiwa wakulishwa na kulala tu. Kila mmoja anaitilia maanani habari hii na kujaribu kujiweka katika namna ipi ambayo ataweza kunufaika nayo. Wale marafiki waliokuwa wakikutana kijiweni waliamini fika kuwa katika maisha yake ya kifahari Kindo hata watupa silani, hata kuwa nao karibu tena, lakini hawezi kuacha patupu. Maskini akifanikiwa husaidia kwanza maskini wenzake. Wakabaki na kauli hii. Wale walanguzi wa shilingi ambao mara zote walitandika miguu yao katika vijumba vyao vya ofisi na kuwangoja wanakijiji waliobarikiwa kuokota shilingi wawapelekee, huku wakijiandaa kuwadhulumu. Wanaifanya dhuluma, lakini wao hawataki kudhulumiwa na walanguzi wakubwa. Sasa kila mmoja aliyepokea habari hii ya shilingi ya ajabu kuokotwa katika kijiji cha Ulongoni, mawazo ya kuendelea kubaki miguu juu ofisini yakatoweka. Kila mmoja akatamani kuwa wa kwanza kuzungumza na Kindo kuhusu hiyo biashara. Hawakutarajia kupata mteremko tena kama inavyokuwa katika shilingi za kawaida ambazo kichwa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kinaangalia kuume mwa shilingi. Bila kutamkiana, mmoja mmoja akatoweka ofisi kabaki tupu. Wakaingia mawindoni. Sarafu ya ajabu haitakufuata ofisini, ni kama walijisemea. Yule kiongozi wa kiroho aliyekuwa anamlalamikia Kindo kuwa hatoi sadaka hivyo hawezi kubarikiwa, akajisaulisha yote ambayo aliwahi kumnenea bwana yule, akafikiria kujiweka karibu naye na kumuongoza katika sala mbali mbali za baraka, kisha amtolee ushuhuda wa kumuongoza wapi na lini anapaswa kuiuza shilingi ile ya ajabu, na ikiwezekana atamuonyesha kuwa maandiko yanadai kuwa amkabidhi yeye ndiye atakayemtunzia. Akifanikiwa katika hilo, atamtafuta mteja, ataiuza na kumpatia Kindo kiasi cha fedha, naye atachukua kiasi kikubwa. Ataondoka katika kile kijiji na kufungua kanisa lake katika mji ambao atanufaika na sadaka kutoka kwa waumini, sio hawa wa kijiji cha Ulongoni wasiotoa sadaka. Ugonjwa wa mama yake Kindo ambao hata Kindo alikuwa ajui majina yake tayari ulikuwa unafahamika kwa daktari wa mkoa. Daktari ambaye katika maisha yake yote hakuwahi kukifikia kijiji cha Ulongoni, alikuwa anakisikia tu. Lakini sasa yupo tayari kwa safari, hata kama ni usiku wa manane, na tayari aliutanguliza msafara wa wasaidizi wake katika kijiji cha Ulongoni, nia ya wazi ikiwa ni kumtibu mama yake Kindo. Ajabu, daktari wa mkoa awe na nia ya dhati kumtibu mama wa kijana maskini asiyekuwa na ramani yote ya kimaisha, inafikirisha. Mkuu wa wilaya alipokea habari ile akiwa anafurahia maisha katika mkoa mwingine kabisa. Ratiba zote zikahairishwa, Akajitengenezea ziara ya kukitembelea kijiji cha Ulongoni, akiita ziara ya kikazi. Kazi gani ghafla kiasi hicho? Tutajuaje? Labda chama kimemtuma. Washauri wake wakampatia silaha 2 hadi 3 za kumteka Kindo. Akazisikiliza, akazikariri bila hata ya kuzipima. Akakiri kuwa zile ni silaha tosha kabisa. Akalikariri jina la Kindo vyema kuliko kiapo alichokikariri wakati anaapishwa. Walanguzi wakubwa walisikia hii taarifa kutoka kwa madalali wa shilingi na thumni. Wakaipokea kwa kuipuuza, lakini ilipozidi kuwavumia wakaamini. Kabla wajanja hawajaidaka ile shilingi ya maajabu, wakaamua kuwahi biashara kule kule kijijini. Wakubeba gunia la pesa wakabeba, wale wakubeba mali za kubadilishana wakajitwisha. Ndani ya muda mfupi sana kijiji cha Ulongoni kikapata ugeni mkubwa sana wa kihistoria. Hapakuwa na nyumba za kulala wageni, hivyo kwa wazawa ilikuwa fursa ya kipekee. Vinyumba vyao visivyopendeza machoni vilikodishwa kwa wageni waweze kulala, wao walilala nje. Kijiji wanakijua, hakiwatishi, ili mradi tu wamelipwa pesa ambayo hawakuwahi kuimiliki hapo kabla. Ama Ulongoni pamekucha. Naam, huo ni mwanzo wa tamthilia hii ya Shilingi. Ni tamthilia ambayo haitakuacha mtupu, itakuacha na mafunzo mbalimbali juu ya maisha kijijini na maisha jumla ya maskini, maisha ya fursa, maisha ya viongozi, maisha ya wanasiasa, lakini yote juu ya yote, maisha ya mapenzi ya dhati. Ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya tamthilia hii ya Shilingi iliyoandikwa naye Bwana George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Lihapihapi. Asante.